This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3MenArmy. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
Wako na dawa.
Wagwan.
Sasa unijibu juu umepika upuze.
Wagwan.
Vizuri na smile. Smile, smile wageni baba. Fanya ile kitu ulionyesha jana. Ai, kweli.
Eh?
Unajua siku moja utakuja kuambia Troy hivyo na atafanya hivyo.
Bwana, I'm shaping that guy.
Utakuja kuambia onyesha, onyesha anko. Akuja aingize.
Akupigie oi, oi.
Aeke kitu hapa kwa longi alafu apige kama babake tu.
Mimi nilikuwa napiganga chwang chwang. Unajua chwang chwang?
Chwang chwang ni gani?
Chwang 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 chwang.
Chang chang chang.
Oh, engo
Ebole.
Nayona.
na ma chwang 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 chwang.
Hadi nilikuwa naitwanga chwang chwang.
Mbona ni hivyo lakini inaitwa chwang chwang hiyo ngoma.
Nyamaza.
Pole.
But ungemjibu
Nikishataki ile shati yangu ya polo.
Sawa, mi sijibi
tu boy. Inaitwa hivyo.
Ade?
kwa ipodo sijibi.
Inaitwa hivyo
Sawa basi.
Hiyo ngoma. Hiyo ngoma sina why fucking. That's my childhood song.
Lakini unakanga wale tukiwa watoto ulikuwa entertainer. Wewe unatumika kufurahisha wageni.
Mbaya. Mbaya. Kwanza kuna uncle wangu fulani alikuwa aitwanga Jatelo.
Nikushow
Alikuwa anapenda nikipiga chwang chwang.
huko unakosanga 5 bob, 7 bob kwa mfuko. Juu wewe ni entertainer.
Hata 40.
40. 40 mi labda ni okote.
Umesema kwa pesa inaanza ukiwa mdogo tu.
Unaweza okota 40.
Si ile imechorwa Kibaki.
Ulikuwa unaokota 40 bob. Ushaokota 40 bob hiyo ya Kibaki?
Hata mara kaa 2 3.
2 3 ama 2 ama 3. Chagua namba moja.
Nishakokota ba 60.
Done.
But
Unaweza okotaje 60 bob?
si 40 na 20.
Pamoja? Ai done. Uliweka tu ukuje alafu tuambie uliokota.
But niliokota.
Hakuna.
But kusema kweli nishaokota do mara mob. Nishaokotanga do mara mob lakini.
Mi shida yangu natoka kukota pesa au fili kitu hii ni achievement anafaa kupreachia watu wengine. But unajua si hatuokoti.
But mimi nimeokota. Unafaa ujue wewe uokotange, mimi naokotanga.
Hiyo ngoma yangu sijawahi.
Hii tu hivyo, si ndio?
The last time uliokota do ni lini sasa?
Last week niliokota 10 bob. Si mmeongelea kuokota. Kwani 10 bob si pesa jamani? 10 bob si hela.
Uliokota wapi 10 bob?
Uliokota wapi?
Hapo tu kwa gate yetu nikiingia. Hii si 10 bob hii.
So ulikuwa unatembea hadi ukiangalia chini in case uokote kitu.
Si unaangalia mahali unaenda.
Unajua huwezi okota do ka.
We niambie mimi
Umekauka.
The only time unaokotanga do unakuwa umesota. Huwezi okota do ka uko na do.
Acha uongo.
Ulikuwa na do?
Hiyo philosophy yako ni uongo bwana.
Mtu we jaribu kuangalia zako zote. Ukiokota 40 bob Kariobangi ulikuwa na pesa? Sikia, we ngoja
Sikuwa na pesa.
Si mimi nasikiza.
usikie. Ulikuwa na pesa. Ukiokota 60 bob ulikuwa na pesa?
Sikuwa na pesa. Sikuwa na pesa.
Ukianza kuwa na do, huwezi tembea ukiangalia angalia chini una focus. Juu ndio uone coin, ndio uone 10 bob chini.
Uko idle.
Hiyo umefocus sana na grao, inamaanisha huna kitu.
But hii ya last week
Mtu ako na do anatembeanga chin up.
yenye niliokota hii 10 bob, nilikuwa na kitu.
Pia uko na do. Hakuna. Hakuna.
Nilikuwa nayo.
Ungeenda outside ulewe?
Nilikuwa nayo.
Ungeenda outside ulewe? Hakuna.
Ni ya maintenance tu.
Ukiona kitu nakugumelewa, ukimelewa unaweza ona 10 bob chini.
Nimekwambia nini? Hauwezi.
Sawa. Mnataka tu kuambia watu venye nimesota but ni sawa, ni 2026.
Bro, ndio uokote do lazima ukuwe umesota. Do uokotangi tu hivyo.
Hapana.
Huwezi
Wewe ni wale wasi wanasemanga kuokota do labda ni ya mashetani.
Mimi sijasema hivyo. Nimesema hivyo kweli?
But kuna kuanga na wasee kama hao wenye ati ukiokota pesa eti hiyo pesa labda eti iko set up, eti msee labda alipeleka mahali akikupea utasota.
Na feel petumefika.
Wacha shetani zikuje. Zitanipata na mkate yangu napiga hapo.
Kuna fulani ikifika unafaa kuacha kutaja shetani. Achana na shetani, bro.
Sasa nitaje nani?
Ni wewe. Achana na mambo ya shetani. Uko tu mtu tu mzee tu ati huu na feel kuna mashetani hakuna mashetani kwenyu.
Wewe ni mvivu.
Kwenyu hakuna do labda. As in kuna kitu kingine hakuna but si mambo ya mashetani.
Nadhani hiyo kitu inakuanga tu all in your mind, ati unashuku tu ati brother yako anakuroga. Na unaiweka tu hivyo hadi unaenda kwa pastor kuambia pastor brother yako anakuroga. Hadi pastor anakutuma ulete sadaka ya kutoa hiyo urogi ya brother yako.
But unaweza
Nakaa ni ukweli.
Okay, inaweza kuwa ni ukweli, lakini Most of the time ni ile tu illusion yenye unajiambia, unakaa hivi unafikiria, hey, venye siku hizi Monty aniongeleshangi na ananunua hadi gari, maisha yake inaenda poa.
By the way, wewe uko na bro, ushai feel hivyo?
Aze.
Ando anze hii story, juu unajua mimi sina bro. Wewe uko na brother?
Niko na brother. Ni step ama mjui.
Ah, ukishaeka step hakuna brother hapo. Acha mambo mingi, hata unajua.
We share a dad.
Bana, dad nini?
Budangu hatari.
Brother ni mwenye wote ni moja.
Pa, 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 pa.
Hii za step hizi ni mdomo tu.
Sawa. Sawa basi, sina basi.
Hakuna cha brother. Hata unajua kuna vile ukimpata kando akunje ngumu utamuumiza vibaya sana.
Wanasemanga brother ni same exit.
Kama ni hivyo sina basi.
Si same exit.
Si same.
Ah, sawa ba.
But entrance.
Sina wanakuambia brother ni same exit. Wewe mbona unarudi kwa entrance?
Exit 102
Nini?
Gate
Thika Road.
Pia hata entrance si same.
tulitokea. But gate yetu ilikuwa same.
But entrance si same.
Tulia.
Rungu ndio same. Mrija
Rungu chapa.
ndio same.
Nyo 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 nyo.
Sasa hiyo kitu kama juu kama mimi na kwetu kila mtu ako na jina different, as in ukiangalia na angle ya watu wazee, tuseme kama tribe wise, almost kila mtu ako na jina different. Ni crazy.
Sasa vile uko na step brother, vile uko na step brother ungepata pia anaitwa Franklin Odhiambo kama wewe, ungefeel aje?
Sasa waliamuaje? Ningefeel buda yangu ana taste.
Ana test ya nini?
Si utafute maji, as in jina ni kitu nakosa, una name mtu mara mbili. Kwa nini?
Juu nasikia culture zingine ndo ukipata mtu mwingine unemnafuta mtu wako mwingine ni unless huyo mtu yali dead.
Okay.
So siwezi pata mtu mwingine ni mnem Daniel zangu na Daniel zangu wangu bado ako alive. Ni kama najiulia mtoto.
Jamani, mbona niue baba?
Naua mtoto.
But mbona nipe jina ya mtu alidedi?
Mi yenyewe najua.
Pia hiyo sielewangi.
Hiyo ni crazy.
Okay.
Alafu ngoja, unajua huyu jamaa amededi, alafu alidedi sijui 1984.
Hiyo ni ya continuity of the bloodline.
Nani amekwambia bloodline ni jina?
Sisi lazima tukumbuke. Ndio maana tuseme for example, hii ni yetu sisi, ni kimila yetu sisi.
Hujanijibu na alikwambia. So nani alikwambia?
Hii kimila
Ni cheki, mwacha mila ni mtumwa, mimi sijatumwa.
umetumwa.
Hakuna. Mimi niko hapa kusema mila yetu na desturi lazima tuheshimu.
But hata mi time ya kuname Troy.
Ulimname after babu yako?
Ulipigia budako simu kumuuliza niiteaje mtoto?
What?
Nilimpigia,
Na mtoto ni wako?
Sina ndugu.
nilikuwa na conclusion ya vile nataka kumname.
Jina zote tatu.
Nne.
Okay.
Uko na jina tatu?
Mimi niko na jina tatu.
Wewe.
Nne.
So mnaanza kulazimisha pia Troy akuwe na 4. Hey, yenyewe kwa mtoto hii Kenya una haki.
But ulipigia budako?
Nilimpigia.
Juu nasikianga hizi story za families.
Na ni weird hiyo conversation, unaweza have hiyo conversation aje na budako? Ati sasa ati niko na mtoto, ni crazy.
Juu mara mingi parents wetu, si wetu sisi hii age, parents wao, parents wetu ndo walikuwa na name mingi watoi wao. Ni ile yenye ukipata mtoi unauliza budako niitaje mtoi wangu. Alafu budako anakuambia juu wote
Josephine Awiti.
But roots na feel ni lazima.
wanatakanga.
Juu mi reason niliuliza buda yangu ni na feel roots za kwetu lazima ziendelee. Unanipata? Juu kama
Mimi sikupati.
Troy anaitwa jina ya my grandfather, a great chief in Rabur.
Ulimuona?
No.
Hizi ni stories za kuambia labda hata hakuwa chief.
Sasa imagine baba Troy hakuona hata ujamaa,
But kuna
But
ushaname Troy. Sasa Troy hata hajui ujamaa hata.
kumbe huyo jamaa labda ni wazimu tu, hata labda alikuanga mgozo.
Amesema great chief.
Hiyo ni kuambiwa, yeye hakuwa. Acha za kuambiwa. Uko sure?
great chief huwezi fanya tu hivyo mchezo mchezo. Please.
Unataka tu tusione hiyo jina ni mbaya, but wewe
Respect my bwana. My granddaddy.
haukuwa confirm.
Respect my granddaddy. So unasema my granddaddy. Si ali no, niko na evidence bwana.
Sasa no ni ya nini?
No, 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 no.
Hiyo no ilikuwa nini? So wewe ni hawa say unaname mtoi after someone else. Mbona tu usinipate tu jina mzuri? Mbona lazima uniname?
Ako na surname yangu na ako na jina ya kwetu.
Mbona lazima uniname after someone else? Ati unapata msee Unasikia kama ati anti yako fulani labda ampata mtoi alafu analia ananemu mtoi after her mom juu mama yake alipass maybe akiwa mtoto nini. Sasa ati in memory ama in remembrance unapata, lakini mama yake alikuwa anaitwa Phyllis.
But una feel hiyo bloodline ya family wewe inakuwa carried aje?
Mama yake alikuwa Phyllis, niko
Una feel?
kwa blood, si ni bloodline.
Okay, of course ni bloodline. Sasa tunaangalia damu, tunakata tuangalie ni kala gani.
Nani anakuangalia? Nani anakuangalia?
So of course hakuna mtu anaangalia damu.
Then ni nini?
So ni jina inasimamaga ama aje?
Monty, sinda kujibu.
Ni ukweli ama ni uongo? Ni jina inasimama.
Monty, hakuna mtu anagive a fuck kuhusu bloodline yenyu.
Hakuna mtu anagive a fuck. So nini inasimama?
So wewe name tu mtoto jina smart.
Ni jina ama nini inasimama?
Tuko related na blood. Hiyo ninasimama. Juu mimi siwezi force kuwa kwenyu na tuko related.
So kuna maybe unaweza kuwa hata maybe uko na step brother but umjuagi.
Wewe uko sure?
Juu wewe una feel ati mko related na blood.
Wewe uko sure wewe peke yako, uko sure wewe peke yako unaitwa Odhiambo?
Hakuna relation ya blood. Si mimi peke yangu.
Lakini si wewe unajua Odhiambo wa kwenyu?
Najua udhembe wa kwetu.
Juu mko related, si ndio? As long as unajua huyu tuko related, si lazima tuitwe wote, ati si wote tu flow Owiti, ndio sasa tukue si maowiti. Already iko nilizaliwa huku. Niiteni tu Trevor James.
Kwa nini?
Sitaki kuitwa hiyo jina yenyu.
Haiwezekani. Nani mzazi?
Mimi nadhani kunafaa kuwa na,
Oh, so ni power.
Nani?
mimi na feel kunafaa kuwa na freedom.
Ni hivyo, as in ni hivyo. Juu mimi nimepata mtoto nataka kumname nini?
Kuna age
Uko sure nataka
Mimi sijui.
ikifika, kuna age ikifika
kumname kitu yenye mtu mwingine anafikiria?
Ah, wewe.
upewe chance
Si ndio nasema mimi, unafikiri nataka
But wewe
ya kuchange jina.
kumname nini?
unamnema ati ndio watu waangalie bloodline. So unanemia watu.
Huyu jamaa ni wa kitambo tu.
So wewe una consider kenye watu watafikiria na mtoto ni wako.
Sawa, sawa, nataka kumname, ndamname nini? Kitu nafikiria ama kitu watu wengine wanafikiria.
Kitu wewe unafikiria?
Sasa hakuna vile unaweza niambia ati kuna vile inaweza itakuwa venye mzazi anafikiria.
Sijakwambia hivyo. Nimesema mimi natoa tu hiyo notion ya mzazi kuforce mtoto ati juu ya bloodline nini. Blood, nobody gives a fuck about bloodline yenyu.
Hakuna mtu uchoose. Wewe ulichoose kuitwa surname yako?
Ndio maana nasema Monty, si kuchoose.
Ulichoose?
Ndio maana nasema na try kuchange hiyo notion.
Na sasa mimi naongea na angolea msee ako hapo hivyo kwa kuname, msee ako kwa hiyo mwenye anakupea jina.
Sijasema ati mimi nilichoose.
Atakupea jina kulingana na venye yeye anaona the world. Si ni ukweli?
Ni ukweli?
So hakuna venye unaweza niambia ati hii notion yako ina go against it.
So unaona the world na your grandfather mwenye hukuona.
Hii kitu yenye umepewa ni kitu umepewa. Hakuna mse ulichagua religion yako.
Naweza uliza swali? Naweza uliza swali?
Ulichagua identity yako.
Achana na hizo, naweza uliza swali.
Hakuna kitu ulichagua, zote ulipewa.
So in short, wewe uliname mtoi na granddad mwenye hukuona, na yetu tunasema mtu anafaa kuname mtoi na vitu yenye anaona.
Si ndio?
Wewe hukumuona then unamnema aje?
Mi naona ni poa, mi naona ni poa.
We kwanza umesema ulisema uliuliza buda yako.
Umesema hukumuona then
Sa sikumuona na agree.
Wewe uliuliza buda yako.
unamnema aje na kitu hukuona?
Na mname kwa sababu na feel anafaa kucarry roots za kwao. Yeye ni wa wapi?
Check juu kama kuna
Sa
Yeye ni wa wapi?
hizi cheki, kuna hizi vitu fulani nimeshaisikiaga za kipuzi za majina.
unaniuliza mimi?
Eti mtu alizaliwa asubuhi anaitwa some shit.
Omondi bwana, bwana, bwana cheki. Sasa tutakosana.
Si ndio hii?
We ni wa asubuhi. So hii si about buda, sijui ya buda yako ama cousin ya buda yako, ni about time yenye ulizaliwa.
Tunaitwa Omondi.
Okay, pia kuna hiyo part.
Ni mimi ni kama tu Troy pia ni baba yangu ni mjinga kama huyu pia aliingia kwa upuzi.
So ukizaliwa asubuhi kuna kuanga na hiyo upuzi ingine yenye mi pia nishaicheki
Hakuna ujinga hapo.
Ni baba yangu.
yenye ati tuseme for
Sasa unamtetea nini babako?
Hey, that's my father bwana.
example, kama for example wewe kama Baba Troy sahi, si ndio? Mtu wenu firstborn wewe na msipa wako mmemuita jina ya kwenu kwa kina budako, si ndio? So inamaanisha ukipata second born msipa wako atamuita from side yao. Juu kama for example, juu mimi nilikuwa na cheki kama familia yetu first born ameitwa jina ya kina side ya buda yangu, second born anaitwa jina ya side ya labda
Sasa second born sema wewe.
mimi second born.
Ulitoa wapi?
Side ya kina mama, si ni umama hii mingi imejaa kwa mwili. We ona. Second born, acha amalize basi.
Niliitwa mimi ni jina yenye nilipewa ni brother ya shosho yangu side ya kina buda yangu.
Second born na first born.
First born ni bwana ya shosho yangu, babu yangu.
Sema hii side za side vile tu ulikuwa umeanza. First born alimwoa side ya second born.
Ya kina budangu, side ya kina shosho yangu.
Ona, unaona sasa?
But
Unaona vile imekuwa ngumu sasa. Alikuwa ameanza vizuri akikumbuka yako kwa mama tena ana change.
Sasa brother yangu mwingine anaitwa Nice.
wa kwanza ni saidia baba, wa pili ni saidia mama. Si ndio?
Sasa hii hapana, si hivyo.
But hivyo ndo ulianza.
Yes, side yetu.
Hivyo ndo ulianza.
Kuna wase nimecheki kwa familia zao zikiwaka hivyo.
Hadi mimi najua inafaa kuwa ati hivyo. Mimi najua inakuwaga hivyo ati wa kwanza saidia baba, wa pili saidia mama. Ni vile mi na feel na name venye na feel. But hiyo na hiyo angle ati sijui watu wa kitambo vya kupanga ni wa kwanza, as in tuseme kama saa wazazi wetu, wazazi wa hii time yetu sasa.
Okay.
Wa kwanza saidia baba, wa pili saidia mama.
Isa ni surname ama ni ka middle name tu fulani?
Ni surname,
Hiyo kitu ya huyu jamaa ya bloodline.
ni surname.
Sasa eti hii ndio in case huo jamaa, in case most of the time wanakuanga waliondoka. Kama mi jina nilipewa ni ya msee mwenyewe alidedi, labda anaitwa Zangu. Sasa nikaitwa Zangu Muigai some shit. Huyo msee alidedi but nilikuwa brother yake na shosho yangu some shit. Sasa venye sister yangu alizaliwa, sister yangu akaitwa jina ya shosho yangu. So babangu akakuwa amezaa baba yake na mama yake. Unapata? Yeah. So mama yangu temaliza chali mwingine, juu kwetu tuko 6, temaliza huo chali mwingine alimuita jina ya baba yake.
So hii time yote mnatumia watoi kujikumbusha babu zenyu za wajinga wa kitambo.
Tapa shit, tapa shit.
Hiyo ni nini tunaishi?
Ati sasa kama sahi eti
Mbona saka mimi sahi Trevor napata mtoi naanza ati kumuita my great grandfather. Mbona?
kama mimi for example nikienda ocha hizo sides za kina shosha yangu, wasema ati bwana wangu,
Sasa unapata shosho yako anakuita bwana yake.
Mi
ati huyu ni bwana wangu, mpaka
Mimi si bwana wako, we mzee.
na feel nyinyi mtafeel ni old school, but na feel even the right way.
anakuita kando eti bwana wangu.
Na feel ukipata si, juu na feel it make sense juu hakuna story behind juu
Mbona una feel yako ni right, yetu unakataa? So una feel, si una feel yako ina make sense?
Oh, jina zote zinafaa kuwa na story behind.
najua mna feel yangu make sense, but
So then tuache hivyo basi. Mbona tu explain ya?
nawambia mbona yangu ina make sense kwa
Oh,
I make.
sababu
so yetu it makes sense, juu yako ina make sense.
Alafu yako ina make, I make.
simwacha niseme basi.
I make, si tusha accept.
Usijibu tu lakini.
Si nimesikia yenyu.
Si haujasikia ulini cut off.
Nimesikia. Si umesema yenyu amjali side gani, si ndio?
Bro, usini point, usini point, unani point.
Amjali ati sijui we eri uitwa Trevor Jones, si ndio?
Acha kuni point, acha kuni point tu.
Umesema eri hivyo, si ndio?
Hiyo tu ndo kitu oh.
Hii ni curtain.
Lakini hiyo kitu inanikasirishanga sana, usini point.
Hakuna hauwezi niambia shit kaa hiyo. Na mi na feel
Hata wewe tuambie. Na sasa mbona anataendelea kutuambia na si anatukataza?
Huyu jamaa kwanza amelia tu kwanza yetu it makes sense.
Bro, mbona wewe unatukataza alafu unaendelea kubonga?
Alafu anasema venye yake ina make sense.
Hata sisi utuambii.
Bwana kaa na hiyo kitu yako bwana.
Kana hiyo yako.
Hakuna, kaa
lazima kuwe na story behind.
Enda
Huwezi niambia
nayo bwana. Kaa nayo bwana.
utype kwa Instagram yako ya
Kaa
ati nimeita tu
upuzi
nayo, enda
mtoto
umbwa.
utapost bwana.
Hiyo tusikie
Hatutaki basi.
ati Tory Lanez, kwa nini?
ujinga.
Hatutaki.
Kwa nini?
Hatusikie ujinga.
Kaa nayo bwana.
Nini? Mtoto mdogo unamuita Phyllis ati juu shosho yako alikuwa anaitwa Phyllis.
Bwana,
Acha mchezo.
Unatesa mtoto
history ni history.
Lini shosho yako alitoa Phyllis? Lini?
Alikuwa great grandmother.
1984.
Hiyo ni jina ya kupea mtoto sahi.
Unaweza ita mtoto na unaweza ita mtoto Phyllis 2025 surely.
Alikuwa great grandmother bwana. Ngoma nyinyi bwana. Ma Phyllis bwana.
Na unajua jina
Hey, jamani unaua mtoto.
Huu ni Phyllis. Phyllis.
na unajua jina
Nacheza na Phyllis hapa nje.
Imagine sasa ati nacheza na Phyllis hapa nje. Mtu afikiri anacheza mtu mkubwa. Hii time yote ni mtoi, si ndio?
Juu no.
Ati imagine unaambia msee ati Phyllis analia. Ako bwana yake amekufa. Kumbe ni mtoto.
Na ujue jina ni kitu ya maana sana juu jina saa ingine inaweza zindikiza tabia na achievements za life. By the way, angalia tu wasi wenye wame make it kwa life, angalia jina zao na wasi waja make it kwa life yako yenye wewe unajua.
Mtu akishaitwa Michael Jordan anakaa tu kumake it.
Hebu peana Queen.
Queen tena.
Okay. Kwani ku make it na Queen si cousins?
Mkono.
Nimeuliza kama umesema Queen. Mimi nimesikia Queen.
Oh, Queen.
Oh, Queen.
Unajua kwa mtaitisha queen cake jana.
Hey.
Anaitwa Byron. Byron, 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 Byron. Boy wa fisherman wewe.
Juu mimi najua jamaa fulani anaitwa Kaburi.
Anaitwa?
Kaburi.
Huyu jamaa hata mimi nilikuwa namjua kwa Kaburi.
Mbona mimi simjui?
Kaburi ana
Cheki, mlikuwa na msanii anaitwa Kaburi na mnisho.
Na kwanza ni mwalimu item yote, Mr. Kaburi.
Hakuna.
Walai.
Iko.
Ni mwalimu wa college.
So nimekuja staff room kutafuta.
Mr. Kaburi.
Is he there ama is he gone? Is okay.
Huh? He's buried.
Man get.
You're fucking.
Sasa huyu ameharibu joki yangu. Hii kuongezanga upuzi, chipukizi.
But nimekusikia pia na joke yako. Mekufeel.
Jina ni kitu ya maana, kitu unaita mtu wako.
Sasa aliitwa Kaburi kwa nini? Ashaiwaambia kwa nini?
Hapana.
Mkutaka kujua?
Wewe ushaitwa kaburi bro, hata life yako inakaa tu kaburi bro. Mimi nakuonanga. Si msi unaweza taka kwenda kudiscuss naye kitu yoyote kuhusu life.
Mimi sijasema udiscuss, ni ile ya mbona itwa Odhiambo. Ndio uniambie ni mzazi alafu oh sawa. Sijasema mdiscuss.
Si hakukuwa msee mwenye mnaweza ongea naye kitu yoyote, hufai kumuuliza hata kitu.
Kaburi
Akaitwa hapo Mr. Kaburi.
anafunza nini?
Amonti anajua.
We rafiki ya Kaburi. Best friend, BFF ya Kaburi. Kaburi anafunza nini?
Journalism.
Anafunza journalism.
Na akipata time anaingia pia class ya driving.
Unaendeshwa na Kaburi? Kweli? Kweli.
Crazy.
But okay.
Jina ni important lakini.
Mi kitu na try tu kusema ni najua mtoto ni wako, vile unamname ni wako, ni wewe unaamua una get.
But tuache hiyo kitu ya unaname mtoto ati kujikumbusha anti yako fulani. Sasa unamuita jina exact za huyu anti yako. Unajua kuna watu wanaitwa hivyo ya for real. Ulinemiwa like exactly after sijui ati anti yako fulani mwenye alifanya nini alikuwa anakupendanga. Wamekuname tu jina zake zote tatu.
So unapata dem ako 19 na jina ya mama ako huko 80s.
Cha cha cha. Mama yako 84 unashanga hiyo ndo jina yako, alafu zote tatu ati nilemiwa after
Felistas,
Ati
grandmother yangu.
Lilian, Ruth.
Ati mama yangu alikuwa anampenda sasa aliname after yeye nimkumbushange yeye. Uko za bro.
But mi nilikuwa nimewambia hapo before mgombane, nilikuwa naambia msee apewe freedom ya kuchange jina akitaka. Najua iko kuna hiyo quote, but isikuwe hivyo process refu, ikuwe tu kitu yenyewe. By the way, mom, mi uliniita upuzi, naweza change, nataka kitu some shit.
Hiyo ni kaa uko ukiona do tutakupea hiyo chance. Juu niko sure watu wengi uchange ni mtu usha make it in life.
Juu huwezi taka kuchange jina na una kitu.
Juu hakuna vile unafikiria jina na hujakula.
Sasa we yes kwa ati jina ninakuzuia ku make it, make it kwanza.
Ah, lakini jina yangu mi sipendi.
So yako ni personal.
Hmm?
Yako ni personal.
Zizi, si personal.
Oe wo jamaa sasa.
Eh, huyo jamaa sasa.
Juu unajua mimi budangu ashaniambia alikuwa anataka kuniitaga Raila.
Watu
Unaona sasa kitu kama hiyo? Unaona? Unajua sasa azin sasa juu unapata buda yake maybe anaaminia Raila, una get. So hadi unapata mtoi hiyo time yenye Raila na campaign unamuita Raila.
Raila.
Uko za msee.
Hadi
Love yako ya huyu jamaa umeleta hadi kwangu.
ile siku yenye Obama alikuwa na come Kenya first time, hiyo alikuwa na come. Watoto wangapi waliitwa Barack?
Obama wacha time
Bwana.
Niache watoto ama Barack Obama?
alikuwa president, si time alikaa wewe
Mmekataa huyu my step brother anaitwa Barack Obama.
yote full hivyo.
Bwana, nimwambia nini?
Niko sure alizaliwa hiyo time Obama alikuwa president, si ndio?
Barack Obama 2010.
Ona nani hiyo time wallahi. Sasa juu unapenda Obama sana hadi mtoto unamuita hivyo.
Sasa kuna wazangu.
Juu unajua nimepata so far nimepata na Ozil.
Sasa mimi niite mtoto, sasa niite mtoto ama Diallo.
Ozil yako.
Ozil neni sawa.
Ozil, Gumba Ozil unampata umpati.
Ozil ni jina fiti.
Rozi lako.
Ozil ni jina fiti.
Ozil yako.
Ozil ni jina fiti. Lakini kumuita Mesut Ozil yote sasa ndio ngori.
Kuna hii.
Mesut Ozil Odhiambo.
Manze. Lionel Messi Gachagua. Na itaiva. Cheki huyu ni Messi.
Na sasa area yao wa watu na wale wa Mercedes Benz Otieno.
Hiyo ni upuzi.
Hiyo ni ujinga.
Land Cruiser Opondo? Hakuna.
Acha.
Hiyo ni ujinga. Black Mamba.
Black Mamba Prado Witi.
Lakini
Vitz Omondi.
unajua jina pia uchangia nickname utapata. Juu imagine ndo nickname yako iko Black Mamba, inaweza kuwa jina yako real ni gani? Unanipata? Ndio nickname iko Black Mamba.
Check, nickname inakujanga out of jina yako
Na
Na
ama tabia zako.
tabia.
tabia.
So tukishatoa jina, acha tuende kwa tabia. Ndio itwe Black Mamba.
Black Mamba ndo nickname ya huyo jamaa. Na hii time yote ndo ujue ni serious. Huyu jamaa si mweusi, but unaitwa nini?
Black Mamba.
Black Mamba.
So kuna bwana utatuambia. Kuna kitu.
Iko, lakini kuna kitu.
Kuna kitu.
Na si kitu mzuri. Na watu wachache sana wanajuanga.
Kwani Black Mamba ni mzuri? Hiyo puzi ya Black Mamba ni mzuri.
Si mzuri. Juu kuna jamaa mwingine aliniambia anaitwa Voltage, as in kwa si wanamjua. Anaitwa Voltage.
Mbona inaitwa voltage?
Mimi nakwanga stima.
Mimi natishanga.
Ai, unijui?
Ukinipata,
Nakujua.
Unijui baba.
ai.
Mimi ni nare.
Nakujua baba.
Ai. Mimi ni fire si fire.
Fire.
Anaitwa Voltage. Niko zile za bro, tulia, tulia.
Voltage lakini serious.
Juu kama for example, ukiniita Dan, najua umenijua from kitambo. Ukiniita Dante, najua umenijua from social media. Ukiniita zangu, most probably
Wewe ndio familia yetu.
Uliniza.
hata anitangi hivyo jamaa.
Anakuitagaje?
So sikukuza.
Ni mnisa.
So sikukuza.
Azangu ni watu wa ocha ocha, upuzi upuzi wakiboeka.
Nalikuza. Au wenye wanajua azangu huyo mwenye ulinemiwa after.
Hao tu ni wachache sana wanajua naitwa zangu.
Hata mimi nilikuwa nimelazimishwa majina hapo.
Kuna ile yenye shosho yako alitaka uitwe baba.
Alitaka niitwe Alpha.
Hii ingekuwa alpha hii.
Sasa niitwaje Alpha Andrew? Imagine time yote mamangu amesuggest Trevor.
Andrew bado ilikuwa.
Alafu shosho yangu ati unajua nini namsumbua?
Sijui.
Sasa acha nikushow vile hii kitu ni upuzi. Ya kune mtoto ati vile wewe una feel.
Monty amesema kulingana na venye world iko.
Ati vile world iko. Unajua shosho yangu mbona anataka niitwe Alpha?
And Omega ama ni
Sa?
Okay, unajua ama hujui? Sijasema ujibu.
Sijui ni ile tu ya kuchangia.
But wewe unakaa unajua lakini.
Okay, maliza basi, maliza. Nikaa ni shosho yako, maliza. So unajua ama hujui?
Sijui.
Asante. Shosho yangu anataka niitwe Alpha, ati ndo sasa wakipata mtoto next, wazazi wangu kupata mtoto next aitwe Omega.
Kumbe sikuwa mbaya. Mwalimu ungenipea half a mark.
So mimi niliokoa sister yangu kuitwa Omega. Juu wangeitikia yangu Alpha, sister yangu akijua angekuwa sahi ni Omega.
Na venye msichana anaitwa vizuri. Tracy Gabriel.
Omega ingechukua. Omega.
Omega 1.
My kids are here, Alpha and Omega come.
Alpha na Omega tunatokea hapo.
Alpha na kichwa kubwa kanono, Omega nyuma.
Ah, nene.
Ama si Alpha huyo kweli.
Wansemanga nene.
Alpha ni huyo.
Si umeona Alpha lakini huwezi tu Alpha alafu kuwe mkonde. Wewe una live to your name. Kumbe shosho yako alijua.
Alpha limetokea hapo. Hai.
Alpha, hey, Omega is coming before Alpha. Hey.
Omega go call Alpha. Aziliali wazee watakuja tu huwa. Hiyo ni jina gani?
Ati na hii ni furaha yao tu. Hadi niko sure budako alifeel unamheshimu design ulimuuliza jina mtoto wako.
Sijawafurahisha.
Okay, tufurahishe.
Huyu shosho yangu bado.
Mmoja huyu.
Sasa unajua before after apate budangu amekuwa na manoma noma hapo na manoma hapo. So time second child alikaa amilikuwa after manoma na get. Sasa ile ya
So buda yako ni firstborn. Okay.
So ile after kushukuru ile ya finally alimuita savior. Wewe umeniokoa.
Umenitoa aibu.
Juu kama mimi najua
Umenitoa shida.
Unaona sasa vitu unanifanyia?
Hiyo
ukisikia mtoto anaitwa Gift, jua ni only child.
Kuna kitu umefanya kwa maisha yangu.
Babake na mamake walikuwa wanatafuta wapate, alafu hey, Gift.
gift.
Yaani ulikuja
Blessing.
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 Blessing, huyu ni only child huyu. Hana sister na brother huyu.
Okay.
Jamani usiniweke kwa situation yenu. Ni name tu vizuri. Gift.
Shida ni zako.
Si zangu.
Mbona unanitaja kwa shida zako?
Sasa mnaweza rate aje vile name Troy out of 10?
A Troy ako on. Mi kwanza juu najua hiyo story ya Troy. Mi nimewatch movie.
Alafu Allen. Unajua hizi vitu by the way.
So hizi jina za Troy ni wali decide. So inamaanisha ukiweza pata mtoi next akuwe mdem, unaacha tu msupa decide, unanawa.
Hiyo.
Kaa ni dem, niko dem ni Eve lazima.
So hadi wewe unataka kuwase wenye una name your daughter after your mom, so in memory.
Nda name after my mom.
In memory.
So ukiona mtoi wako unaona madhako.
Monty. Hivyo ndo ati wanatakanga.
Inakuanga hivyo.
Mpaka wanasemanga huyu ni babu yangu huyu.
Juu anti yangu ananiambia eti, hey, bwana wangu ndio huyo. Mimi na bwana wa nani?
Juu ulinemiwa after bwana yake.
Bwana nani?
Monty, usikue wase.
Cheki bana, mimi ni wase.
Usikuwa ase, tulia.
Monty usikue wase.
Tulia.
Aki usimuite Eve. Maybe itakuwa hata 2028.
Tulia.
Imagine uko 2028 unaitwa Eve surely.
Sasa ndaifanye kwa hivyo isikuwe Evelyn.
Evelyn naye umeharibu.
Sinaona. Eve, si ndio?
Evelyn naye umeharibu.
Sinaona.
Eva.
Evelyn, Catherine, hizo ni majina ziki hii mwaka mpya. Catherine, unaita mtoto Catherine.
Kathy ni serious?
Alafu time yote birth certificate yako umezaliwa 2025 unaitwa Catherine kwa nini? Ati mama yako ati alikuwa anakumbuka mama yake.
Wanasemanga Kate.
What? Sylvester.
Okay.
Sylvester?
Usianze za Sylvester.
Mtoto, wewe ukisikia watu hiyo wanacheza alafu mmoja anaitwa Sylvester utasikiaje?
Nasikia mzazi wake ni mjinga.
Niambie tu kwanza short form ya Sylvester ni?
Sil.
Wanajitanga Sly. Uongo.
Eh?
Sly.
Hey, kweli.
Sly hiyo.
Najua Sylvester. Tulisoma na Sylvester anajitanga Sly. Tena kwa social media platforms. Underscore star.
Sly.
Unajua Sly.
Sly underscore star. So Sylvester,
Ta.
Star. Eh?
I thought about it. Thought about mi hadi musikio kitu ya naming inanipatianga pressure mpaka siku hizi nikitulia tulia hivi time nimezubaa nafikiria jina naweza mtoto wangu.
But
Unajua hiyo kitu ndio ufanya na watch ma movie. Ndio zikiisha pale jina zikipita juu na observe majina hapo.
But
Nilikuwa nimekra mingi Dylan. Anko yangu akaita mtoto wake Dylan, nikatoa hiyo.
Kuna mtoto wako ako hapa anaitwa Dylan ulikuwa naye.
Nilikuwa nayo juu hiyo jina ilimfresha, nilionanga direct flight sijui Dylan nani. Nikapenda hiyo jina Dylan. Nikasikia sijui after a few months anko yangu akapata mkidi akamuita Dylan, nikatoa Dylan. Sasa na sasa natafuta.
Ushaijaribu ile kitu fulani yenye ukishapata partner ati mna cancel part nini letters za jina zenu, alafu ati hiyo ndio inakaa
Ilikuwa high school.
Hiyo ilikuwanga high school.
Jina mnaweza ita mtoto wenu ama
Unaandika Trevor alafu labda huyo mdema anaitwa Masi. So mna
so
Okay.
cancel E na E, R na R.
alafu hizo leta mnaleta pamoja kitu inaweza make jina.
Upuzi mnabaki nayo hapo, mna mix kitu. Uko na kitu hapo. Mna mix kitu kwa hiyo upuzi mmebaki nayo. Mnajua kama mko compatible. Hiyo ni utoto ya high school, huwezi kunaifanya sahi. Ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni noma.
But mimi nimwambie reason yangu ya me watch movies ni hiyo. Niongee hizo jina.
But hiyo kitu ya kuwatch movies, hiyo kitu ya kuwatch movies inatakanga kuwe na mtu mwenye mko hopeful kupata kitu.
Ah, yangu si ni mimi tu. Si mimi niko hopeful kuwa na family later in life nikiwa labda 68.
Hiyo ni familia kweli baba.
Ni yako ama yangu?
Yeah.
Wewe yako ukitakupata saa hii ni sawa. Monty yako nayo ni sawa. Mimi nimechachia mtu kweli? Sasa mimi nikisema yangu naanza kuulizwa maswali.
Hakuna mtu amekuchachishia.
Umeniuliza nini?
Nimekuuliza, hiyo ni familia kweli?
Hiyo ni familia kweli? Hiyo ni kufanya nini?
68.
Hiyo ni kufanya nini, Dan?
Sawa ba.
Mimi yangu nikiwa 68 I'll find a beautiful wife mwenye ako 32.
Hey.
Sawa.
Age is just but a number, guys.
Kula stock yako.
Gari ya 60?
Eh?
Lakini mapenzi ni ngumu.
Haiwezi. Haiwezi.
Mapenzi ni ngumu design yenyewe nilicheki kuna ninja mwenyewe in 7 years amepropose mara 43.
Mara 43.
Same person.
Yes.
In 7 years mara 43.
Yes.
Bado unamuita ninja. Unajua maninja vile hufanya kazi.
So paia ni kama ngapi?
Maninja hupiga ma push-ups, unaita jamaa ninja. That's a bitch, bro.
43 times. Hizi siku zote msupa analia tu bado siko ready.
Paia ni kama mara 5 7 hivi paia.
Na cheki in 7 years na tena unarudia.
Juu
Mimi naye.
Mapenzi inatakanga patience.
inamaanisha
Ndio maana hujapata.
Ah, shh, bro.
ona kuna nye
Wewe umepata?
Siulize Monty, Monty mapenzi itaki patience.
Kidogo tu, kidogo tu.
haitaki.
Itaki patience?
Nakwambia
Cheki. Ah, wewe
Okay.
haitaki bwana, nikwambia nini?
acha kujibu yake, wacha mimi nimuulize yangu.
Okay.
Mapenzi ndaka nini?
Mimi nimeuliza Monty, nilisoma mahali love is patience.
Ah, si story ilikuwa yako. Mapenzi ndaka?
Wewe una love, nauliza ule jamaa.
Bwana, si
Uko kwa
Sawa, mapenzi
mwenye lava ashakwambia haitaki patience
relationship? Si ni
si asha
bwana.
hivyo.
kujibu, lakini sasa si wacha niulize yangu.
Mimi sijui kitu mapenzi nataka.
Sasa wacha ulize ndio ujue.
Wewe ndio umesema saa hii mapenzi ndaka patience.
Nilisoma nauliza huyo jamaa juu amefind love kama ni ukweli.
Unasoma alafu unaingiza vitu kwa hii at knowledge is power alafu hivi.
Si waliniambia love is patience.
Bwana. Hakuna bwana.
Nani alikwambia?
Wenye vitabu.
Nani?
So ulipata?
Nimeuliza jamaa
Ah, wacha sana huyu.
Bwana ulipata mkupata?
mapenzi mimi sina, sijaona.
After ulisoma umpata mapenzi.
Bado.
Na mbona unauliza swali za kijinga? Na unajua hiyo kitabu iko kusaidia.
Nimeuliza Monty, baba tulia.
Bwana, kwani Monte ya kujibu bwana?
We tulia, we una mtu, si utulie. Ama uko naye?
Wewe uko na mtu.
Na si niulize mtu uko nayo basi.
We motherfucker.
Si mtu akona mtu anakwambia hata bwana.
Usiingilie.
Kwani mtu akona mtu anakwambia nini?
Amekwambia nini?
Mtu akona mtu anasema nini?
Mtu ako na mtu anasema nini?
Bwana.
Bwana.
Hata ujinga.
Wacha kushikanisha mkono kama Yesu, una mtu.
Now I know my allies. It's okay.
Fucking.
I'll fight again tomorrow.
Uko na mtu? Yes or no?
Niko na mama yangu.
Una mama yako.
Hauna mtu.
Mama yako alikwambia una grow vibaya?
Una grow vibaya.
Unataka kuua mama yangu sasa?
Una grow vibaya.
Hapana. But alikwambia nini?
Usimuue.
Siku nijodana na mtu ni siku fulani ni hii time ya New Year.
Alisema
Wanaambia tu wanaomba Dan kia kwake couple sasa waende waone fireworks kwa Dan.
In short, wewe uhitaji fireworks.
Juu kwa Dan wanaweza na fireworks as a couple.
Leta tuki. Leta tuki, leta ki.
Dan unaweza ona as a
Person. Huyu jamaa alinitestifyia juzi akaniambia, unaona hiyo time ya Happy New Year tukiwa hiyo club fulani kulikuwa na fireworks.
okay.
Dan akaniambia hajai watch fireworks na mdem. Hadi unaona kale kakisi watu hupewa kakuvuka mwaka tangu azaliwe hivi.
Hey.
Since birth. Hajawahi, si ati ni kupenda kwake, hawamtaki.
You came a long way. Hey.
Hii ni yako ni ile ya high school ya you came here alone, you live alone.
Hey. Unapambana.
Mjambo hivyo na Depa amekazana, ulikuja hapa peke yako.
Nini Depa?
nishakulaga ya Depa.
We Depa pia.
Utatoka hapa peke yako.
Depa unaga content. Hakuna siku Depa anakuwa na content.
Depa ni wa viboko na kutuma watu home.
Ni wa viboko tu na kutumatuma watu upuzi.
Lakini huyo ninja nilicheki ndio propose mara 43. Unaweza kuwa uko wapi kwa life?
Uko mbaya.
Juu jamaa kwanza hizi
It's like you're desperate for love.
You love too easy.
proposal zote zenye alikuwa anapiga, kuna moja alipiga pale Paraguay. Ilikuwa kwa castle na aka make sure kuna dinner na pia kaeka kulikuwa na hey, watu wako na pesa.
Akalengwa hiyo hii ilikuwa na nini na nini?
Ilikuwa kwa castle na aka prepare dinner. Inaitwanga candle lit dinners
Kwa castle.
Dinner in a castle.
kwa castle.
God damn it.
The castle.
Ingine akapiga huko Jamaica kwa beach.
Kwa horseback.
Jamaica. So hii time yote wanaendaje Jamaica? Huyu jamaa ndiye alipa ticket pia.
Of course, bro.
Of course yena ni so ni swali gani?
Nani ana propose?
Hiyo ni swali gani?
Acha tuniwaambie kitu tu leo tu.
Hiyo ni swali gani?
Unajua ndugu zangu.
Sijui ni.
Unaona tuachane na Jamaica.
Okay.
Hata mimi nikiweza toa tu msichana hapa Nairobi, nimpeleke Mambrui, hapa Coast Mambrui. Unajua Mambrui?
Mambrui wewe unajua, mimi sijui.
Okay, Diani basi.
Sawa, hiyo najua.
Aseme no. Teke.
Teke, teke, teke.
Hii teke ya ni gani?
Ya, unapiga pete teke.
Ni teke gani?
Si mtaniona tu police station kwa news.
Sielewi. Tequila.
Nyinyi endelee kufikiria ni hiyo teke mnafikiria. Time mtaniona kwa news, mwanaume mmoja NTV pale ndo mtajua nilikuwa serious.
Sasa juu umekataliwa na jamii hivyo. Sasa okay, done. Dan venye hujapata love hivi upate place una sasa hapa nimepata love.
Usianze na kitu kama ati hajapata love hivi.
Si umepata love?
Si useme tu kitu ulikuwa unataka kusema ati hujapata.
Cheki, kuna kitu nataka kuniambia. Mbona
Nataka kuuliza kama umepata love, umepata
Mbona za hivyo
unaanza na part yangu?
love?
ati
Mbona unaanza na past yangu? Si uniambie tu kitu nataka kuniambia.
si past, si past.
I
Hii yako si past.
Si yako si past.
don't mean to be ati I don't mean to be offensive.
Yako ni present.
You're offensive.
Yako ni past, present and future.
But yako naye si past and participate. Eh?
Mwagri.
Hiyo past,
Past it popo.
Ulisoma? Did you visit a learning institution?
Dan umepata tu. Umepata hapo, umesema hapa sasa, hapa na feel yani.
Umemwani huyu.
Cheki. Unajua
Hey, for once leo
Ona, cheki,
shida kwa mwani huyu.
umesupport.
fanyaje? Tutumie mimi.
Hey, for once. Check, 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 check.
Tutumie mimi.
Check it.
Jua hadi unakauamini.
For once ulikuwa umesupport, nilikuwa ni 2026.
Si nimechange mind. Unakaa uko na disbelief.
Lakini si uchukue.
Uamini. Hata usemi ati Hata
As in niko kwa roho check, check kwa roho nasema amen, amen.
Haujaitikia hata hujanod. Si hatuoni roho. Hiyo ni ya Mungu.
Hiyo ya roho eka.
Si hatuoni roho.
Hiyo hatutaki roho bwana.
But okay, niambie tena baba.
Sisi tunafaa tuone nini? Hakuna. Anza hapa. Trevor nimepata.
Trevor umepata mtu umesema sasa huyu.
Nipe tu moja basi.
Wewe una mtu.
Unaenda wapi?
Leo basi, leo pekee basi, leo.
Sawa. Sawa, juu umesimama basi.
Thanks.
Juu umesimama.
Ape basi.
Dan umepata ona vingi.
Yaani example ya wewe kupata mtu ingiani. Ingiani Monty anza. Trevor nimepata.
Trevor umepata mtu. Mama sasa huyu.
Umesema hii inaingia vizuri.
Wewe usikie tu.
Naongea
Sasa anaendelea na story, wewe una interrupt
Wewe si ndio hiyo
anaingiza, naongea na mtu
bwana.
anaendelea.
anaingiza. Tulia, imeingia vizuri.
Na si utulie.
Sote ingie.
Wewe si utulie, ni wewe unaingizwa.
Ukiongea itaingia.
Umeona inaingia? Inaingia fiti.
Ukiongea itaingia, acha ingie tu.
But inaingiaje?
Nyamaza tu.
So tu bwana.
No wonder upati.
Utapata mtu hivi.
Na hii mdomo hakuna msichana anataka redio.
Bwana.
Wasichana wote sasa ni Spotify.
We si utulie niongee na msichana. Kumbe Monty we kwendeni basi.
Mwambie basi. Mwambie anyamaze.
Sitaki.
Sasa endelea. Trevor nimepata mtu.
Trevor amepata mtu akamua the one.
Ni huyu.
The one.
Sasa utulie. Story ni ya Trevor.
Si unaona yeye ana feel the one.
Wewe unaongea bro. Endelea.
Hey.
The one. Akasema sasa huyu niko ready kuonyesha in front of my boys. Akapanga mambo yake. Hebu tuingie hapa hivi, twende hapa mahali hapa Morocco, hapa Seychelles, ama twende Zanzibar.
Seychelles.
Kumbe Trevor ako na agenda. I want to go down on one knee. Trevor apige hiyo one knee pa pa pa. Ati will you marry me?
Nataka weko msichana, okay.
Msichana
Weko msichana.
Na kuna huyo ni atakuwa
alafu ng'ombe. Bwana, una feel
Weko msichana useme no nikuonyeshe kitu ndadu. Sema no uone.
Hii inaweza chini.
Ndapana na magoti hapa. Ai. No.
juu.
Dan, nimelipa tikiti ya kwenda Seychelles unaniambia no.
Huwezi niambia huo mse wako anaenda wapi? Pa kwanza anaenda wapi? Paraguay.
Akaenda Jamaica bro.
Ya pili Jamaica, ya tatu akaenda wapi?
Kwa beach, umesema kwa beach. Ya tatu alienda wapi?
Ya tatu hajasema, lakini niko zile za
Alafu akafanya mara ngapi? 40?
43 in 7.
Uko sua, uko sua?
niko sure
Oh.
Akosua, acha tu akosua.
hizi mara 43 huyu jamaa hizi zote alikuwa na surprise different za kubambisha kwa hii shit. So inamaanisha kuna ile yenyewe hadi inaita maboi wangu. Monty T, isato manze tukutane pale rooftop manze nataka kudu kitu.
Anaweza cheka.
Nikianza lengo mnaweza fanyaje, lakini to be honest, au usifanye hivyo.
Nacheka, si nishakushow. Si umeniuliza kitu ndafanya?
Ukilengwa
Ulikuwa unaniuliza nini advice?
Basi nataka kukuchange, usifeel hiyo ni the right way kuact.
check check. Mi sinanga noma na mtu kukataliwa. The fact that ulipiga magoti.
Umezoea? Oh.
Magoti yako ilikuwa chini.
Bro, unajua
Hiyo naye.
Hiyo kitu unajua inapewa Mungu peke yake na Chris Darling alifanyia baba.
nimeongea na waiter kwa kio kitu kwa mashed potatoes.
Akweke nini?
Hiyo pete kwa mashed potatoes.
Msupa akameza.
Msupa ni mlafi. Msupa ameipiga chini.
So umekuwa mcreativity mara 43.
Amechota na mashed. Na anasema Dan.
Ama maybe it's worth.
Anasema no. Wewe nini?
Ati time inagonga 43 ndio anasema yes.
Huyu jamaa kuna kitu anaona nyatuoni labda.
Ana
Odem ni Shenseea.
Juu.
hapana.
Na nini worth nini? Huyo ndo standard ya quality hapa.
Maybe.
Kebs. Ni Rihanna. ASAP Rocky alipropose mara 43.
Yake ni Jebs.
Ule kwanza Rihanna kwanza ni billionaire. ASAP alipropose mara 43. Mimi nimekusikia na lenga juu ni upuzi.
Ni ujinga.
Alipropose mara 43.
Mimi sijui.
Odem ni nani?
Udem ni mdem supu.
Aya. Bibi ya Mr. Eazi, mtoto wa billionaire. Mr. Eazi alipropose mara 43. O jamani fala tu.
Okay, mara tano basi.
Inamaanisha Odem ako chini na o jamani matako.
Udema
Nikuonyeshe picha huyo jamaa na udem.
Staki.
huwezi propose hata kama tuseme hii sasa hii ndo the best in the world. Bwana, mara moja imekutosha.
Kwanza hiyo no imetosha.
Udem analia hakukuwa anataka ku make decision yenye ata regret
Acha nitafute kwingine.
Dem, mimi
later.
43 times. 43 times hawezi make decision.
sina no,
Inamaanisha kutoka
So we ni mjinga.
na nasema nini?
2018 huyu jamaa kutoka 2018 huyu jamaa amekuwa akiambia udem na kutaka ya serious. Inamaanisha apart from, niko sure nyi kama wanaume before uende upropose inamaanisha umekuwa ukiweka effort.
Na hiyo ndo shida yangu ni angule mwanaume. Shida yangu ni angule mwanaume.
Nani before end propose? Sema tu huyu mwana ukieka nyii kidogo najitoa.
Mimi basi, for example.
Na venye unang'ang'ania kukuwa na mtu tena ukipewa utaki.
Staki.
Na siuache mimi nipewe nataka.
Sawa, endelea.
We huwezi handle. Unajua wewe hataki tu.
We uwezi.
We mambo ya
Mi ni namba tu sitaki but naweza. We uwezi at all. Sasa huyu mtoto hiyo sahani ni mingi umejaza.
hii, wacha wacha.
Punguza, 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 punguza. So endelea tu. Mi proposal hakuna. Mimi nipige msichana magoti.
Inamaanisha before hata upropose any given time, inamaanisha before hii period tuseme from 2018 mpaka tuseme mpaka saa hii sasa venye tumeingia 2026 ama 2025 ikiisha time yenye aliagree sasa.
Sasa
Inamaanisha hii time yote umekuwa ukitreat huyu dem kama dem yako. So unampeleka dates, kuna hizo vitu unafanya, una gift before hata.
Oh, so the sorry, so the 43rd time alisema yes.
Yeah.
Huyu jamaa anafaa andikwe kwa vitabu.
Huyu jamaa anafaa aache tu mambo ya madem. Huyu jamaa ni shoga.
Huyu jamaa ni shoga.
Huyu jamaa hadi tuna vitu zingine zenye si hizi.
Judan, una imagine propose ya dem more than thrice?
Juu mimi nishaonaga proposals. Kuna ile ingine nilionanga tao, wakastopisha magari.
Ah, yes, yes, proposal. Yetao.
Naangalia effort. Hiyo yenye walisimamisha hadi magari, kukakuwa na traffic, alafu tukasimama, huyo jamaa akatoka akajifanya anakimbizwa na mwizi, tuka act upuzi, ndio akuambia anakutaka, unasema no.
Okay.
Alisema no.
Asa najaribu kuangalia hizi 43 times ni nini hizo nimefanya zote, juu kila time siwezi rudia last time.
Oh. Mimi ukisema no, nasimama naenda, ukinishika kofi.
Sikia. Monty, unasikia kama hii example Dana atupatia ilikuwa tao, si ndio? Kufika tao hiyo labda 80 ama unless mlienda na cab hiyo ni 300 depend na pe mnatoka, si ndio? Huyu jamaa mwingine wa 43 alipelekwa kwanza South America, sijui Paraguay. Ya pili akapelekwa Jamaica, si tao. Mimi nakupeleka Jamaica na propose Jamaica, another country. They speak a different language, ana different experience.
Penye watu hata kitu anaongea hata sielewi.
Naenda on one knee na kuweke hivi,
Naongea na waiter, waiter nielewi, na mwambie vile atakupangia mambo.
alafu wewe unafungua mdomo unasema I'm not ready. Round kick.
The first thing unaweza fikiria ni I'm not ready.
Round kick.
Ah, okay.
So mi niko zile za
Mr. Monty, unajua Monty anaongea juu hajaenda Jamaica.
wewe umeenda lakini
But
Sijaenda, ndo maana inaniuma. Dan, imagine si tuko hapa tujaenda Jamaica. Mdema anapelekwa Jamaica for proposal, anasema I'm not ready. Wewe si unafaa upewe ule Brian wa Ruiru
ndo maana Dan
lakini hayuko but hayuko ready.
akupeleke kwa damu huko Ruiru.
ndo maana Dan
Then I would deserve Jamaica.
Nataki ku regret hii decision.
ndo maana relationship si about love.
So mi niko zile za
Eh?
Si about love.
Okay, leo na learn vitu mpya. Acha nilete notebook.
Si about love. Inaweza kuwa hata about sex, about financial status, about vitu zingine. Love ni additional.
Okay.
kwa relationship.
Nimeanza kukufikia sasa.
Si
Juu
hakuna watu wako together for ati for 2 years ati juu ya love.
But hii ni relationship, si ati
Inaishiaga hapo. Uliza Trevor.
fuck you.
so nini ni mbaya?
Inaishiaga hapo.
Mbona uko aggressive lakini?
Nimeongea nawe kweli?
Cheki ama uonge peke yako.
Nimeongea na Monty, siongei peke yangu.
Hakuna, tunaongea wote. Kama unataka tukosane, hatukosani, tunaongea wote.
Monty, fuck you.
Juu mimi niko zile za nilicheki story fulani juzi, msee alienda kwa hoteli, si ndio? Akacheki huo waitress alikuwa anamserve, hey, yako correct.
Okay, services ama waitress ako correct.
Ako correct. Waitress ako correct.
Si hata hii toa services.
Toa services.
Okay.
Hiyo ni additional.
So huyu jamaa kwanza ni malaya. Number 1.
Okay, usimpe majina.
Acha kata.
Juu ndo
Ona, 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 ona. Wewe.
mtu ajudge waitress, ujudge na service, si ndio? Lakini wewe uliacha hadi service.
Unaanza kuangalia size ya matako.
Kwani waitress haizi kwa type yangu?
Ndo sijakataa, ndo nasema
Nauliza tu, haizi kwa type yangu?
But number one before kwa type yako ni nani?
anaweza. Okay. Sasa ndo okay, maliza tu basi.
Ni waitress.
Ni kama hatutaelewana.
Mimi nauliza tu.
Endelea tu. Mimi nishakujibu unaweza.
Si nikatulia.
Endelea basi na story.
So niko zile za akafind udem ni attractive, ni type yake. So ako zile za juu unafanya job hapa, akaamua kumtip. So time aliletewa, aliuliza services zenye nimereceive ni dongapi, akaambiwa. So after amelipa hiyo amepewa pay bill, akalipa hapo chini, akaeka namba yake na akatumia mdem, akamwekea tip ya 100,000, $1,000. Yani kama 128K, akamwekea hapo chini. Udem akareply akamwambia, "Manze, thanks manze, lakini mi niko na boyfriend na asante sana umetusaidia hii mwezi, at least tumelipa hadi rent manze, God akubless."
But hiyo mfiti.
Okay, hiyo iko sawa.
So mi nilikuwa zile za kwa situation kama hizi sasa, hiyo confidence yenye unajipea uko zile za nikiweka namba yangu hapa na nipe udem tip, ati inafaa ikwe na return
Sawa, sasa
Oh, so nimekwambia nini?
hiyo unaona hiyo kitu tunatafuta?
Nilianza nikasema nini? So unaona, huyu jamaa alikuwa anaweka tip na intention ya
ya kutaka mapenzi.
so si tip. Juu tip hainanga intention.
Hiyo kitu
Tip ni ile yenyewe umeniserve fiti na kutip.
sawa.
So unaona point yangu, huyu jamaa ni malaya.
Ni malaya.
Unajua time wisdom inaongea ni yako.
Na niko sure huyu jamani wewe, hii story ni yako, si ndio? Hii story ni yako.
Huyu jamaa ni malaya juu wewe unapeananga tip juu unataka mtu.
Wewe ni malaya. Malaya bwana.
Ushaipeana tip?
Yes.
Ukipeana tip unakuwa unamdai? Unampeanga juu ya nini?
Services zenye ameoffer.
So ukianza kupeana tip juu msana kaa fiti mpaka unaacha namba ni
Alafu umalaya bwana.
msalimie. Hataki kuitikia karakta yake.
Juu
So hii story yako, so uliduaje?
Wewe ni malaya bwana.
So uliduaje after alikutext hivyo?
so kwa hii story huyo jamaa
Jamaa ndio huyu. Jamaa ndio hii hapa.
kwa hii story huyo jamaa alikuwa offended kiplani, ako zile
Hadi ako offended bro. Malaya yani ako na ego.
za hey, hii time yote hadi unakubali 128K yangu manze, kumbe uko na mondo home, uko na mtu.
Ungekuwa huyo waiter for example, mtu amekutip hiyo do.
Waiter.
Si waiter ama ungekuwa waitress basi.
Acha aseme yange kwa. Uonge kwa.
Au unataka gani? Ni kama hii ingine utaki.
Juu amesema waiter ukakataa. So uonge kwa.
Ningekuwa waiter.
Alafu utipiwe na mama.
Utipiwe hiyo do, seme. But wewe uko either wewe umeona tu tip. Juu kama waiter umeona nini? Huyu jamaa amefurahia services zangu, akaamua kunitip. Una feel kufanya hivyo ni wrong kweli?
Hakuna kitu wrong hapo.
Hakuna kitu wrong.
Hakuna kitu wrong.
So
Ho jamaa aseme tu kwa heri kwa 128K. Na kuaga ni kwa heri.
yeah, alitafuta unhappiness. Juu shida yake ni expectation.
Sasa ameweka ati trap. We hata utip mtu.
Juu happiness ni huyo jamaa akiwa hapo kwa hiyo restaurant bila kitu ingine extra, but I feel satisfied. Venye si tuko hapa with minus expectations.
Juu mara mingi, lakini tuseme tu kweli, machali wanadhaningi kupeana do ni romantic gesture, tuseme tu kweli.
Happiness
But na hii generation tuko ni hivyo.
ni romantic.
Juu kaa siku hizi relationships ni transactional, then siku hizi yes, but ifai kuwa.
Ifai kwa hivyo. Lakini juu huyu jamaa ako zile za
Inafaa kuaje?
as in, kama uko game uko game, kama uko game uko game. Si about do, si about nini. As in umse umemlike
But
Unaona
ama umlike.
vile kitambo huyo mdema angekupenda tu hivyo vile wewe unakatua kijana wa Ramula hivyo.
Hey.
Unaona? Alafu time yote kitu ya maana unafanya ni jioni kumpitia, mnaenda mna watch sunset pamoja, mnakaa kwa hili ya mchwa. Mnatulia tu mnapiga story. Unaona vile alikuwa na treasure hiyo moment. Siku hizi lazima kukuwe na do.
Juu mimi nishaisikia story
Na ifai
Okay, but sawa.
fulani. Nishaisikia story fulani ya kina madhangu.
love ni feeling au ibai.
Madhangu alikuwa ananiambia nga ati tema walikuwa wanakatiana wakiwa watoi, wakiwa wadogo, juu wazazi wao walikuwa wamesomanga sana.
But
Walikuwa wanakatiana wakiwa watoi.
As in wakiwa young.
Okay.
Time walikuwa wanachinjiana.
Ni young ina make sense. Juu watu hii kidogo Michael Jackson maneno.
Watoi ni serious.
Ah, wewe umeenda sana. Sasa unataka kusema ukiwa class 6 huko na ukiwa na mde.
Class 6 si mtoi. Class 6 ni teenager. 12 years old unafunzwa reproduction. Huwezi funza mtoi reproduction.
Oh, but ni mtoi. Msee mbigi yako 18, ni mtoi. So alikuwa ananishow hizo time juu wazazi wao kwa wamesomanga sana. So wakikatiana ilikuwa wanatumia words za kizunguzungu hivi. Na venye setbook.
So wazazi hawataelewa kizungu.
Ni zile zenye kulikuwa unaona venye kuna setbook za Well Rider, kuna setbook za The River and the Source type of shit. So chali akikuja kwenu kukusaka anasema I want to, uko na ile kitabu I want to see you now. Alafu mamangu analia kama wait, wait, anamlia kama wait for me outside the gate, kitu kama hiyo una get. So mzazi ati radi radi hivi juu tunaongelea vitabu type of shit. As in, hiyo mapenzi ilikuwa genuine, lakini hii ni yenyewe tunakatiana tu unionyeshe hiyo kitu. But hii time yenye tumefika saa hii msee anakujudge, actually mademu anajudging machali sana na financial part. Wako zile za eti ile kitu hakupata kwa buda yake anataka ukuwe nayo, na wewe huwezi kuwa na hiyo kitu saa hii.
But for now mi na feel na make sense. Juu for now ndo relationship last na mu have a good time, mu enjoy your love and stuff. Do lazima ikue.
Money ni a factor.
True.
Juu hata ndo muende out, you have to pay for. Unajua kitambo hakuna.
Ukifeel anakutegemea, yeye ana do. Na pia hauna, ndio maana unafeel hivyo.
Kitambo hakuwa na hizo restaurants 5 star. Na get. So hiyo ako ka trip tumeenda nao kwa river tukachota maji tukarudi.
Hiyo ni date. Hiyo ni date imejaa.
Hiyo ni date imeiva. But sasa hii tuweze na mtoni kuchota maji. Sasa hii lazima unipeleke out. Ni vile tu sasa mademu wanatoanga ile fact yenyewe ni two way traffic.
Okay.
Una get eh. Si ati mi pia peke yangu nafaa kupeleka.
Uko na part yako ya kuplay.
Pia unaweza nipeleka out by the way uski.
Juu mi na feel out, especially kama mko kwa relationships, outs ni dem anafaa kuinitiate. Usiniambie ati you want me to want to take you out. I don't want to take you out. We amua.
And mimi juu mimi sitaki kupeleka out. Mimi nitaka na maboy cheze FIFA tulewe.
We amua. So in terms of hiyo mambo ya out, for example, unajua mapema out ni story ya madem, ni kama tu venye same way flowers ama hizo vitu za weddings zinakuwaga more of madems.
Flowers. Oh sorry. Ama wedding eh. Hata birthday, hata birthday.
Kwao hiyo ndio big deal. We birthday yako inaweza pita na kesho tupatane tuko on.
Na ushai notice maboy wenye huwa wa celebrate birthday zao hawaikwangi issue kwa ndo huu date madem sasa wenye wana treasure birthdays. Sasa yeye birthday ni siku kubwa.
Birthday tutwende kwao.
Kwanza hizi zinaitwanga sijui anniversaries.
Bwana.
Ati mali tulikutana day 1 sijui nini.
Jamaa anapiga story yangu.
Ati hiyo siku tulikutana hiyo day ni very special, sijui mbona unaweza kuna kitu ingine day yenye si tulikutana na mimi.
Monty, mi niliachwa juu ya anniversary sikuwa pamoja na kipenzi. Kwa nini?
That's a big day.
Kwa nini? Kwa nini? No need.
Kiruru.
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 Keroro.
Kiruru.
Usikii hiyo ndo reason? Keroro. Keroro. Keroro.
Ilikuwa Kiruru.
Yeah. Bro. Ati sasa na sijui mbona madem ndo hukumbuka hizi vitu. Wenyewe wako idle. Juu mbona si hatukumbukangi hizi anniversary dates hizi? Juu si tuko busy, si ndio?
Yeah, kwao ni very important, sijui mbona.
Ukiwa idle unaanza kumbuka upuzi. Ndio unakumbukanga hadi oh sijui sijafanya nini. Unaanza umemark. Sasa unawezaje eka hiyo kitu tu umeimark tu serious hivyo?
Nadhani in the fact that yenye machali wana living it today. As in me, si tunapiga tu leo. Leo ikiiva tuweke bidii ya leo fiti, kesho itajipa tena.
Si tunaishi leo.
Leo lakini leo tumeishi, tumefunga ya leo imeisha.
Sasa si hiyo siku ya anniversary mimi niko zangu. Mi unajua mimi hizi ni vitu za dunia.
Gani hizo?
Vitu kama anniversary juu tuseme kama ni leo, nikikuona kesho shida iko.
Hakuna shida.
Ni vile leo kuna kitu yenye
Hii itabidi nifanye.
ilipangwa before.
Imekuwa kwa schedule yangu for a while.
Sasa Dan ameniambia ati hapa Tinelite Arsenal Chelsea kuja uone live. Hey.
Tequila iko lakini shisha.
Surely.
Na by the way tumewekewa ile meza yetu tunapenda pale nyuma mahali kuna light.
Alafu sasa ukiongeza kwa hizo vitu zote tena ni birthday yako, mbona ni birthday yako leo? Uheshimu match days. Si ndio?
Alafu shida yako ni hii, hutaki kwenda out na mimi, unataka eti tukae na wewe home.
Ati tukae na wewe home. Mi nikae home na Caicedo anakanyaga mtu huko.
Bana, juu
I just want your time.
tulikutana leo. Acha mchezo.
I just want your time.
Acha mchezo.
But
Bro.
Acha mchezo.
na feel hapa ndio hizo vita za
Hivyo ndo niliachwa.
ni understanding tu.
Sahi sasa wewe jua tu the lion is back. Acha nikucheze.
Simba.
Endelea kupiga.
Simba. This is Simba.
Sahi ni hivi Monty, ujui
Simba.
This is the return of the tiger. I am back. I'm back. I'm back. Yes.
This is the return of the tiger. The lion is back. Ndio ujiite tiger unajua ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya.
Umeniuzia uoga lakini
Ai, ni mbaya. Ni mbaya.
nimenunua.
Nilikuwa na cheki msee fulani alikuwa analia. Wasi wengi wanakuanga tu na tamaa ya hizo picha zao za wedding, za pre-wedding, type shit. But akasema yeye personally in case akiweza taka kuweka kufanya wedding, kutakuwa na pre-wedding medical test for couple. Yeye na mtu wake kutakuwa na pre-wedding medical check. Lazima tufanye. By the way.
Hii saa ni okay, hii inafanyikaje sasa?
Hii sasa, hii mambo mnaenda kufunzana ku step 1 2 3, mimi nakupeleka kwa daktari. Number 1, tujue genotype test. Lazima tujue kama hiyo familia yako Monty hii iko na hizi magonjwa zenye haziponangi. Lazima tujue kwanza mko nayo.
Juu haiwezi kuwa ati kwenyu.
Hii mambo ya DNA sequence, disease risk, tunaweza kutibu hiyo ugonjwa ukishikwa nayo by the way.
Hii mambo ati sijui ukipata mimba zako ni twins.
Juu unajua kuna sicknesses zingine
Lazima tuangalie.
Mbona yako si mmoja?
zinakuanga hereditary. Unapata ati kwenyu watu hushikwa tu na tonsils. So tutakaa tu chini uniambie.
Juu kuna hizi vitu kama ati mtu hufungana asubuhi, hizo zinakuwa hiyo nayo unajua tu baba ya huyu.
Wale waku
Hata pia hii ingine inaitwa
hiyo kitu naweza kupiga hedi piga uone.
hii unajua hiyo ugonjwa inaitwanga hepatitis.
Hey. Hepatitis kuna A na B.
So lazima tukupime pia, tucheki pia hiyo inflammation ya liver yako kaa iko correct.
Usianze kuja kuniletea shida za ati kwenyu mko na shida za joint. So mtoto wangu ako 8 years old analia magoti. 8 year old anafaa kuwa active. Lakini ati sijui magoti, ati juu ni hereditary, ati hata babu yangu alikuwa na shida.
Nilicheki dem fulani akisema ati aliacha
Lakini pia umedanganya ni hepatitis B na C.
wewe bwana, fuck you bwana.
Waniambia huyu ananiambianga nini? Sasa unafikiri ngwendo ulisoma peke yako?
Fuck you.
Okay, sawa.
Sawa, ni hiyo, ni B na C, ni B na C.
Ya kuteka.
Fuck you bwana.
Ni B na mimi nimeitikia, ni B na C.
Okay, sawa.
But kuna watu huheshimu hizi vitu. Jikaa nicheke kwa dem fulani ati yeye aliacha kwenda out juu kwa time alikuwa anatumia inhaler. Sasa akaka kidogo hivi
Aya, hapo before tupige shot, kidogo. Shot, shot.
so akaamua tu mpaka akuwe on kama 1.5 years hivi.
Ndio aende out.
Alikuwa tu yeye ako kijani tu.
Huyo ni mconsiderate.
Mimi sitaki niko kwako tu na ni ile.
Imagine uko wewe ni wa inhaler tena bado unakashisha. Bro, vuta moja. Ama unigawie inhaler.
Mzee alikuwa anasema pia muende mfanye HIV test, mfanye STD test, fertility test, possible chronic genetic order, thalassemia test,
Aye, lazima. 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 Test. Ndasema test. Wewe sema tu nyingine.
thalassemia test.
Huyu jamaa alipitaje mtihani? Na hii akili.
Nilikuwa nataka kuuliza Monty kama anajua hiyo thalassemia test.
Anajuaje? Anajuaje? Okay, hebu fanyaje?
Monty unajua?
Acha mimi niache umuulize.
Ndio maana nilirudia ndio nikuulize. Alinishika nikitaka kuuliza kama unajua hiyo ya thalassemia, lakini
Hiyo ni gani lakini hata mimi sijui.
hiyo ni inherited blood disorder caused by faulty genes.
Okay. Hiyo ni serious.
Hiyo ni ya hiyo disoxygenated blood na oxygenated blood.
Juu kama mimi nakuwa na excess blood.
Ina cause agglutination.
Type of shit. Ndio hiyo.
Huku soma. Wacha uonyeshe watu walifika kidato.
Kweli. Asanteni.
Alafu analia pia mental health assessment.
Hiyo ni ya maana by the way, inafaa kuwa among top 3 mental health. Jumi kuna boy wangu fulani ako na mdemu wake au kosana kila time. Alafu mdem sa kitu weird ni brother udem pia ni wazimu. Si wazimu at real time. Vitu wanafanya ni wala wasee.
Ni wazimu baba.
Okay, acha huyu jamaa kupiga story. Ni best out.
Nikuulize, nitakuuliza tu swali moja, nitakuuliza swali moja kuhusu mtu.
Acha ndamaliza yangu baadaye.
Nikuulize Monty, tangu nijue hata siku moja, tangu nijue hii miaka yote. Kuna siku moja nishai kwambia twende tupime makende zetu tuone nani ni kubwa.
Haujai niambia hivyo.
So ni wazimu, correct.
Huo si ni wazimu kweli mtoto wetu?
So imagine una date mdem, alafu unasikia brother yake ashaifanya kitu kai.
Huo ni mwenda wazimu.
Unapata sasa tuseme una date sister yangu, si ndio? Alafu ushaisikia timi kuna time fulani nimeita kina Regan Dan hivi nikwambia cheki tupimane makende. Hebu kila mtu aflash tuone nani bigi.
Ati nani kubwa? Ati tumechill tu alafu unalia tu.
Huyo si wazimu. Alafu wewe bado tu unamwaga ndani ya msichana kaa huyo mwenye brother.
Nishaikuwa
Mental health hiyo inafaa ipimwe.
kwa dem fulani ashaniambia ati babake ni professor. But ati babake kuna times zenye yeye chizi hivi, ati kwa yeye chizi hivi. Akatoa tu manguo zote tu.
Unaona?
Ati akafukuza kila mtu tu nje ya nyumba tu, kila mtu.
Na hiyo si joke.
Nguo zote.
Zote ufu.
Babako alitoa nguo zote akawafunguza kila mtu.
Hiyo si joke Dan.
Ati akashikaniwa na villagers akapelekwa hospitali. Unajua kushikaniwa inamaanisha nini? Ako anatulia.
Unasumbua.
Alikuwa anasumbua, yes, but hii haishi. Ako tu.
So hii time ako uchi amembawa amelala tu.
Ikabidi wamshike.
Ah, baba.
Hakusema hiyo detail.
Akochi, akochi, akochi. Akochi tu, akochi.
But ako tu uchi.
Yeah, akochi.
So unaona tu ndo dad.
Either kama imesimama haijasimama akochi. Yote ni mbaya.
Dad ako uchi anakimbiza house help, mom na sister yangu.
So unaona shida kaa hiyo, mimi nikishasikia babaka ashaifa kitu kaa mimi na nao. Juu Tanzania wazimu. Hii iko kwa damu. Hii iko kwa damu.
Ndio maana ni important.
Sijui ati sister yangu ashaichukuanga sijui sahani akapiga chali yake nao kwa kichwa. Sister yako ashaipiga chali yake na sahani kwa kichwa.
Chali yake. Si eti mtu amemchokoza chali yake.
Akamrarua kichwa. Oh, so mimi ndio next utanikula kikombe.
Naona unasemaga ati, wewe na sister zako mnafanana.
Sa asanti mama.
Wewe.
Hizo vitu ni ya maana sana. Hiyo kitu ni ya maana sana.
Hata mi lazima nikam kwenu. Unaona hizi family gathering hizi? Okay.
Nione vile mna behave. Anko yako akilewa anadandia maembe.
Tukieka pombe, anko yako anadu nini hizo?
Anadunini akilewa anko yako tukieka pombe.
Anti yako amelewa anaanza kupandia vijana wadogo. Huku siwezi pata mtu.
Unaimagine umeenda kwa kina mspo wako, alafu kamvinyo tu kidogo, busa, busa ni kitu tu ya kususu na unarudi. Si ati unafaa kupiga masama.
Ni ya vibe tu, pombe na vibe.
Anko yake hapa mpiga busa, ameanza kudandia mti. Ameshika mti hivi anaimba anaimba anaimba.
Anaruka kwa mti ana hug.
Anashuka anakimbia anadandia mti mwingine. Anaimba anaimba anaimba.
Ama anakasirika anaanza kukata miti.
Hiyo ni nini?
Ati amelewa anakata miti.
Ati amejama anakata tu miti tu.
Unakata miti juu umelewa.
Hiyo ni crazy.
Si unaona hizo unasonga tu za
Ati amejama ati anaua paka.
Unaanza?
Hiyo ni nini? Unafanya nini hiyo? Hiyo tabia yako.
Wewe, lazima tuone.
Hiyo mental health lazima tuwe tupimwe bwana.
Lazima correct.
Kwenyu labda kuna mawazimu unataka kunzalia wazimu.
Na sitafanya.
Na kwa wazimu si lazima ati akwe madhari. Kuna tu hizo za kijinga mtu ufanye na wewe nchizi wewe.
Hauko fiti vile wewe.
Hauko poa. Kama inaweza kuwa ni out of 100 unaweza kuwa 28% out of 100.
28 niko chini, hata si umbwa.
Jua uko sawa. Ati anko yangu anakuanga tu hivyo akilewa. Anakuanga hivyo akilewa.
Ako hivyo hivyo venye anaenda kwa mtu anakata miti.
Anakuanga hivyo akilewa.
Anafyeka mboga.
Hivyo anakuanga hivyo akilewa.
Ai, juu mimi
Mwelewe tu.
Hakuna.
nishailewa, sijaikatia mtu mboga.
Ama maybe kwa pia kuna mboga. Juu pia unalewanga West hakuna mboga.
But cheki mi
Okay.
Tunafaa tulelewe ocha.
na feel mi na feel about time ni wa appreciate venye you behave mkiwa mmelewa. Juu ile
Na wewe fuck. Hebu maliza. Shit. Maliza yetu appreciate.
Monty, piga story yako, achana na huyu jamaa mnaona.
juu nicheki kama ile story mlisemaga ati ya dem anapiga ati manyu akiwa amelewa.
Manyume.
Sasa nicheki video sasa.
Alipiga hadi 180.
Udem kwa dance floor alifanya watu hivi. Kila mtu akasonga kando.
Songa songa songa. Pale Black Samurai. Kwanza dance floor huko inawaka.
Akashikilia matiti hivi.
Akapiga.
Akakuja mbio akapiga kitu yake. Hey,
Ili sumbuaga.
sasa umekuja na yeye, as in ni crazy. Juu pia nichiki watu wengine, mtu analewa ati anataka tu vita. So msee ako kwa barabara tu, mtu anaona anapigana naye. Mbona pombe yako inakuwa kupigana na watu?
Inataka vita.
Mbona nataka vita?
Wewe umekunywa nini? Umekunywa mandoni?
So ukilewa na wasee wana behave unafaa kuwa appreciate. Msee mwenye sijui afanye sijui nini, ati huyu msee alipanda sijui juu ya meza akafanya nini, akasema sijui ati oh, unajua baba yangu alikuwa sijui atafanya.
Hata mi kwanza yenye inakuanga imeniboo sana ni ile yenye mtu akishalewa analia. Sasa mbona tuko hapa?
Unataka tufanyaje?
Sasa mimi ndio nini? Na mi pia nishalewa.
Usikie hadi mimi nimelewa but sili.
Mi sili. Na pia mi niko na shida, si eti wewe ndio uko na shida peke yako. Hata mi niko nazo, mi sili. Wewe unalia, wewe unataka mimi nifanye nini?
Kuna jamaa leo anaanza kuniambia Mudavadi ni anko yake, so niko za sawa. Sawa.
Hold, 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 hold.
Mudavadi ni anko yako, ehe.
So
So mimi nafaa juu akiwa sobo jamaa haina kitu kaa hiyo. Sijaijua hata wako related.
Na ni mpole.
okay.
Time alilewa mpaka ananiambia I'll fuck you up, niko za sawa. So shida ni nini? Shida ni Mudavadi ama fucking me up?
Ni hii pombe umekunywa hii, usiguze.
Juu nini mbaya?
Usiguze.
Nini mbaya?
Kuna watu ni reason ya watu wanaambia ati hey, don't drink too much. We should cut them off.
Mimi sijawaambia sijui Memphis Depay ni kazini yangu. Nishawaambia.
So ni kazini yako kutoka sasa hivi umelewa ama?
Anauza tu kan
Hebu nionje tu drink yako alafu ndajua kama ni cousin yako, ndajua.
Hakula. Pia utatuambia ingine.
Ndajua kama ni cousin yako.
Pia utatuambia Garnacho.
Ndajua. But ndajua kama ni cousin yako.
Memphis Depay.
Nipe tu glass nionje.
Ni ile ya mbali, ni ile tu ya mbali. Kwa
Acha nionje, acha nionje.
Mi nilikuwa na boy wangu fulani alilewa, alafu akaanza kwao au ni farmers.
ni ile ya wafaa, yafaa.
So akaanza kuonyesha venye Minister of Agriculture alikuja kwao akagotea babake.
Alikuwa ananiua na hiyo story. Simu ilikuwa tu hapa tu.
Ako na mapicha, si ndio?
Bro, kaa zote hapa tu.
Ndio huyo babangu ndio kando yake.
So babangu alikuwa ita budangu alikuwa na alikuwa anakumkuta na unacheki.
Unaona huyo grey.
Ndio ingine.
But unajua kabla tu tumalize, mi kuna kitu nataka kuambia. As much as pia tunaona pombe inakosanisha watu, kuna kitu inakosanishanga undugu inaitwanga FIFA. Jana nimewitness tragedy. Sijaona mandugu imekuwa FIFA imeleta shida.
Shida ya
Unajua kuna vida fulani ulinitumia, jamaa fulani alipiga wale maboys walichapa na 16 tu.
ilikuwa 16 tu.
Wakaanza mangumi. Niliwaelewa. Juu ukishanipiga hivyo, unajua shida ya kupigwa FIFA ikwange ati kupigwa FIFA. Shida inakuanga audience.
Mafans ndio noma
Mafans.
Mafans bado mpo.
daily.
Unapigwa mbele ya Regan, haezi kuachilia.
Comments za mafans ndio zuharibu show. Comments za mafans ndio zuharibu show.
Pale Stretford End tunainua tu tukisifu.
Juu ujamaa time nilijamejam, ujamaa alianza matusi za serious.
Ask boy.
Alianza ati za ai, hata wazazi wako hawakupendi.
Kama ile ya 16 tu.
Unakoga idler.
Jota mimi tuseme tu kusema ukweli, mtu ukinipiga 16 tu mimi nakwambia tu kwenda, na maana baba yako alikuacha.
Hizo ni gani umeanza?
Mama yako si alienda?
Hey.
Hizo ni gani sasa?
Kwenda hata mnanga nyumba.
Hey, hey, hey.
Mimi nakushow. Bro, unajua hiyo ni nini?
Sijui ni nini.
Watu wananicheka.
Noma inakuanga hizo vitu naambiwanga.
Na macho zako kwenda huko.
Shida acha niwaambie noma. Noma ya hii kitu inakuanga. Unaona ule player mwenye yeye aliingia na mbwembwe. Huyo superstar wa game. Oh, nimekuoa, wewe ni wangu. Nimekuzoea. Huo ndio uko no. Ndio ikienda mrama inasumbuanga. But
Ulishani hype, ulinipiga hype, nikajua uko on.
umenipea pressure alafu ikiharibika.
FIFA ina mwenyewe. FIFA ina mwenyewe.
FIFA haina we.
Ati customer atakutibu.
Nimekuzoea. Nishakuoa.